Yetu Baraka tunataka tumpoteze hivi hivi? Haiwezekani. Haiwezekani kabisa.
Sikia kitu kimoja kaka. Wewe unawaza sana. Usiwazie hayo. Yule anapona.
Maana waganga wote hawa tuliozunguka kweli hata mmoja kusaidia ndugu yetu angalau hata kupona. Hapana.
Kuwa na imani. Tuwe na imani kwamba atapona. Ukifikiria hayo hatutaweza kumsaidia. Usife moyo mapema.
Basi sawa. Kama jinsi itakavyokuwa, kama ndio itakuwa hivyo hivyo sawa, lakini mimi naona kabisa Machila, ili zoezi tumeshindwa.
Hapana. Ina maana unaposema tumeshindwa na maana tumwache.
Hakuna namna.
Si ndio hivyo jinsi unavyofikiria? Kama kushindwa tutakuwa umeshindwa mimi siwezi kumwacha. Yaani hivyo siwezi kiukweli. Namwachaje sasa kakaangu kwenye hali kama ile? Nitapambana kama wapi wapi, nitaenda kokote kule ili paka yapone. Nikiweza nitauza vitu vyake vyote. Hawezi kwenda hivi hivi kakaangu mimi.
Okay, au tufuate wazo la dada tumpeleke kwa hospitali.
Hapana. Hospitali? Hapana, kitu ambacho mimi sikishauri, yaani kwangu mimi sishauri. Yaani wewe kama unaungana na dada, ungana na dada, hata mwenyewe mimi naliweza kulisolve.
Kwa hiyo mwenyewe unajiona mjanja sana, si ndio?
Amna, sio mjanja.
Ehe, kumbe hivi una akili kweli? Nimekutoa kule kwenye yale maisha magumu, nimekuleta hapa angalau na wewe uonekane mwanaume kati ya wanaume, lakini kumbe ndo mpumbavu kiasi hicho. Sasa nisikilize, wewe hapo unavyojiona wewe umepona. Mimi mwenzio nimechanganyikiwa. Yaani hapa unavyoniona, dawa ya kuoga nimekunywa na dawa ya kunywa nimeoga. Upo? Yaani wewe nimeona meseji nikakuuliza ukasema hizo meseji tu labda atakuwa kakosea namba. Ilo tukio nimeshakusimulia kwamba ishawahi kutokea kwa mume wangu, lakini ukajifanya wewe unajua sana, ukajifanya tu unaniambia unanidanganya, nikakuelewa. Lakini bado haitoshi, nikaona picha ambazo nyinyi wawili mmepiga mkiwa chumbani. Hiyo tena bado haitoshi, yule mwanamke mwenyewe amenithibitishia kama nyinyi wawili mna mahusiano. Hivyo ndio kuniambia nini hapa? Eh? Unataka kuniambia kitu gani mimi nikuelewe wewe? Yaani kumbe ni hayawani, mshenzi mmoja. Yaani nilikuwa sijui. Lakini sasa leo ndo nimeshajua undani wako. Yaani nimejua vizuri rangi zako halisi. Kumbe nawe ni mpumbavu kabisa wewe.
I'm sorry baby.
I'm sorry baby. Kwa hiyo unafanya makosa unategemea kuomba msamaha?
Amna, haikuwa kusudio langu.
Ha. Hebu niache usinishike. Nisikilize. Wewe umelabananga. Unarudi kule kwenye lile pagale lako ukaendelea kufanya ujinga.
Usifanye hivyo.
Kumbuka mimi tayari hapa nishaharibu mume wangu, mimi ni chizi. Sawa eh? Na nilikuwa nampenda vizuri tu. Wewe mwenyewe unajua mara nyingi sana umenisumbua mimi, nimekukataa kwa sababu yake. Lakini nikaona na yeye naye ananiletea usiku. Nikaja kwako wewe. Afu tena unakuja unaniletea ujinga mimi. Unakutembea na rafiki yangu. Hivyo una akili kweli wewe? Tena hapo hapo kabla sijasahau. Zile hela nilizokupa ukafungue ule mradi nazihitaji. Tena ule mradi kesho tunakuuza. Kila kitu. Nahitaji pesa zote unikabidhi. Nataka niende na wewe kwa sababu wewe ndio unaenda kufungua ile biashara kule. Upo? Hey, usinitibue.
Anko, kosa moja tu. Kosa moja tu ndio linafanya unihukumu kiasi hicho.
Yaani wewe unaliona hili kosa ni dogo? Kosa la kusaliti unaliona dogo? Au kwa sababu unaona tu nipo kawaida kawaida hivi, sijaamua kufanya maamuzi magumu hapa sasa hizi unasema kosa dogo? Yaani hilo ni zaidi ya kosa. Upo? Yaani umenikosea sana. Yaani mimi kukupenda ndo unanipa makosa kama haya? Yaani sitaki kusikia la mwazini wala la mradi swala. Hapa unachomoka. Upo? Hey, kumbe unijui wewe. Nini? Unataka nini? Yaani sitaki kusikia unaongea. Yaani hapa kama tunaongea basi tunaongea kuhusu pesa zangu nilizokupa basi.
Baby. Baby.
Niache. Yaani akitaka kunifanyia mimi hivi kweli? Yaani mimi nimemsaliti mume wangu kwa sababu yako.
Naelewa.
Lakini haitoshi na wangu nifanyia hivi jamani. Sikiliza nikwambie. Mimi nisikilize tena unitazame.
Sitaki kusikia kitu chochote.
Nisikilize tafadhali.
Sina cha kukusikiliza. Yaani naomba tu utoke. Naomba utoke. Mimi nitajua kesho nakupata wapi ili unipe pesa zangu. Sawa? Ila saizi sitaki kukuona kwenye macho yangu. Ondoka! Ondoka! Ondoka nimekwambia.
Lakini
Nenda, sitaki kukuona, ondoka. Shoga. Bora hata nimekuona. Karibu. Ngoja tu nikae kwanza hapa maana sio kwa uchovu nimekuwa nao. Yaani huu mguu unavyoona ni wa kwako. Huko nilipotoka nilikuwa nakutafuta wewe. Nimekuja mpaka pale nyumbani kwako sijakukuta. Nikatoka hapa nikaenda kwa kina nani wale? Yule jirani yako pale nani yule? Mama nani unamwita yule?
Magladi au mama?
Mama Gladi, mwenzangu mpaka nilisahau jina. Nimefika pale sijakukuta. Nikasema sasa huyu nitampata wapi? Ndio nikaona ngoja kwanza niende kwa dada yake. Maana nisipomkuta kwa dada yake, basi na simu yako na kupigia haipatikani. Kwa hiyo nikaona hapa cha msingi nije kwanza hapa kwa dada yako, nije nikuone kwanza. Kama sijakuona ndio niondoke zangu.
Shoga yangu mimi kule nimehama.
Sababu nini? Kodi ya nyumba au kuna lingine?
Kwa aibu zangu nimeamua tu kule nihame shoga yangu. Maana kwa jinsi nilivyofikia sasa hivi sihitaji tena kukaa kule. Yaani kwani nimebadilika. Nimeamua niachane na mambo haya ya umalaya umalaya, kudangadanga huko. Nimeamua nitulie shoga yangu. Isitoshe, juzi tu hapa nimemuingiza mwanaume ndani mwangu, alafu kitandani kwangu, alafu kanikopa shoga yangu. Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu, nimeamua kubadilika, kuachana na hayo mambo.
Hongera sana kwa hatua nzuri uliofikia. Lakini shoga yangu, unajua kilichonileta hapa? Yaani mwenzio nina matatizo, naona kama vile haya matatizo sasa yameshakuwa makubwa kiasi yananiumiza kichwa. Unajua nilimpangia Kinde pale, si ndio? Lakini Kinde amekuwa ananiumiza kila siku inaitwa leo. Na mpaka nimefikia hatua ya kumfukuza pale. Mimi nikajua basi siku ile tulivyoenda kumwadabisha yule mwanamke wake, na yeye nilivyompa ujumbe labda atakuwa kabadilika. Lakini wapi? Ndo kwanza kila siku ndo akawa mtu wa kuniongezea tu mimi kwenye matukio, mara naona message, mara muda mwingine ananiaga ananiambia anatoka, kumbe naenda kuonana na elimu. Mimi nimechukia sana kiukweli. Kwa hiyo mimi nilichoona hapa ni kuachana naye. Kwa hiyo nimemfukuza pale, aende huko kwenye ile nyumba yake mbovu alipokuwa anakaa. Yaani kitu kinachoniuma zaidi mimi, pesa zangu za mradi ambazo nimemwibia mume wangu, nimempa yeye akafungue mradi. Yaani hizo ndo zinaniumiza kichwa. Yaani sijui hata nifanye kitu gani.
Bwana shoga yangu, mimi nachokiona hapa wewe tayari umeshakosea, alafu isitoshe, yaani sasa hivi hawa wanaume yani tuachane nao tu. Angalia maisha yako shoga yangu, jua umekula, jua umevaa, umelala, sawa?
Lakini sio kwa pesa zote zile. Unafikiri nataje namwachaje yule mwanaume na hela zote zile? Yaani ngoja niambulie hata kidogo afu ndo tuachane.
Kama ndio umeshakosea tena.
Kakatu amekuwa chizi, kakatu ameshakuwa chizi kwa ajili ya zile pesa. Unafikiri mimi nafanyaje hapa? Unajua Shakila, wanaume ni watu wabaya sana. Kila sehemu ambayo mimi nilikuwa najua bado nitapata amani ya moyo wangu ndio imekuwa sehemu ya kuniumiza. Mimi sikutegemea mtu kama Kinda angeweza kunifanyia hivi.
Kama shoga yangu. Ndo maisha yalivyo hivyo. Wewe jaribu tu kupotezea. Endelea na mambo mengine shoga yangu. Sawa.
Sawa, na ndio maana nilikuwa nije kwako. Sababu sina mtu mwingine wa karibu zaidi yako. Kwa hiyo ndio hivyo kama nilivyokuambia kaka. Yaani mimi sikuchukua tu maamuzi kama nimejiamulia tu, lakini niliamua kufanya vile na mimi nipate furaha. Nikaamua kutafuta mwanaume mwingine nikawa naye. Lakini huyo mwanaume mwenyewe mimi kiukweli nilimwamini sana. Lakini mwisho wa siku naye akanifanyia yale yale kama alionifanyia mume wangu. Maana nilimpa hela tufanye biashara, nikampangia nyumba nzuri. Kanidhulumu hela zote, mimi ndo kama hivi unavyoniona, ni sina kitu chochote yani kakaangu. Ndio maana nikaamua tu kurudi baada ya kufukuzwa kule na ndugu za mume wangu.
Sawa dada, nimekuelewa. Kwanza pole sana, lakini pia karibu sana. Hapa ni nyumbani, kula utakula, utalala, hapa ni nyumbani. Sawa, huenda ni kweli shemeji amekosea, lakini hata wewe dadangu hupaswi kufanya hivyo. Eh? Maisha hayawezi kwenda kwa kulumbana. Njia pekee ya maisha ili yaweze kwenda, mnatakiwa muishi kwa maelewano. Migogoro sawa inatokea, sisi ni binadamu, kwa sababu hata vikombe sometimes huwa vinagongana. Lakini unapoona kuna tatizo, unakuja, hata mimi kakako nipo, kuna wazee wapo, mnaweza mkakaa kuyajenga, maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo umekosea sana dada, hupaswi kufanya hivi kabisa.
Mimi najua kama nimekosea kakaangu. Na sidhani kama siku nyingine naweza nikarudia tena kufanya kitu kama hicho. Lakini nikushukuru kwa kunipokea, maana ungekuwa mtu mwingine angeniambia nirudi na talaka. Lakini ndugu yangu nakushukuru sana umenipokea. Hata sijui niseme nini, naishiwa maneno kiukweli. Ila naona aibu sana kwa nilichokifanya.
Sawa dada, hakuna binadamu aliyokamilika. Karibu sana nyumbani. Makosa tumeambiwa si binadamu. Hapa ni nyumbani. Karibu, maisha mengine yaendelee. Sawa, uwe na amani.
Sawa.